Unaitazama FJ TV. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari mbalimbali, interviews na mambo ya ukweli sana kutokea kwenye industry mbalimbali. Hala.
In the box.
Haujambo mtazamaji wa FJTV, karibu tena. Ni muda mzuri pia tunakutana na watumishi mbalimbali wa Mungu hapa, tunakutana na watu tofauti, tunazungumza nao pia kuhusiana na mambo kadhaa ambayo tusiyoyafahamu, lakini kizuri zaidi ni kwamba tunayafunua na tunakufikishia hapo kwenye runinga yako ama kwenye simu yako ama kwenye kompyuta mpakato. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha unajifunza vitu na unafahamu baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yakiendelea. Jina langu naitwa Pasco Kadushi. Ili upate vingi vizuri zaidi, usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata taarifa nyingi nzuri na interview nzuri nzuri.
In the box.
Niko na mtumishi wa Mungu Prophet Samuel. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mnasalimiana hivyo ama nakosea?
Tumsifu Yesu Kristo. Uko sahihi.
Mnasalimianaje kwenye huduma yenu ya Radio Maria?
Sisi tunasema tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Okay, ni kama RC, si ndivyo?
Ndio hivyo hivyo, haina utofauti, ni tabaka tulilotoka katika RC.
Okay, Radio Maria.
Yeah.
Okay. Pengine mtazamaji nitazama mtazamaji wa FJ tayari ameshafanya kusubscribe hapo ili aendelee kufahamu vizuri zaidi na kupata notification hizi zinazoendelea kutokea kila baada ya dakika chache. Prophet Samuel, ni kwamba tungependa kufahamu kwanza, mtazamaji anayetutazama sasa hivi angependa kufahamu Radio Maria.
Amina.
Mtu akisikia Radio Maria ni pengine ni huduma ambayo sio famous sana.
Legion Maria ni dhehebu kama dhehebu zingine, na Legion Maria ni chimbuko lilotokea Kenya, ni jamii ya Roman Catholic.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yani maombi tunaiomba Legion Maria na Roman Catholic haina tofauti.
Ndio.
Tofauti ni moja tu, kwa sababu watu waumini wote wa Legion Maria wanavaa vazi moja ambao ni joo
Jo. Mnavaa wakati wa ibada au wakati wowote ule?
wakati wa ibada.
Wakati wa ibada.
Na kuna watu kama kule Kalvari ambapo kanisa lilianzia hapo, muda wote wanakuwa wako ndani ya joo.
Okay. Na utaratibu wa kila muumini anapovaa joo. Hii utaratibu ni kwamba kila muumini akitaka kujoin kwenye kanisa analazimika kushona hilo joo ama inakuweje hii?
Na joo waga ni vazi takatifu ambalo liliteuliwa kwamba liwe ndo joo ambalo linaweza ndo vazi takatifu, maana kuna wengine unakuta katika ulimwengu wa leo ambao tumefika ikamwe, mtu anaenda kanisani ana nguo fupi imemwacha mwili, lakini katika Legion Maria hairuhusiwi.
Sawa. Sasa ninataka kufahamu joo unapewa ukienda kusali ama unashona la kwako?
Kila muumini anashona la kwake.
Asa kama anashona la kwake, na umesema hapo kwamba kuna utamaduni ulikuwepo watu wanavaa nguo fupi, sio kwamba mtu akienda kushona anaweza akashona tena kidogo, na vijana wanasema njiwa, akashona kidogo akapandisha juu kidogo.
Amna kizuri ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi pale kipato chetu ni waga ni maombi tunapoomba. Sasa kuna watu ambao wanashona pale pale, ambapo ukifika utakuta vazi zinauzwa pale.
Okay, sawa. Headquarter umesema zipo Kenya.
Ya Kenya na Tanzania ipo.
Okay, na Tanzania ipo, lakini establish imefanyika Kenya. Na waasisi wake ambao walianzisha hii huduma ni mapadri kama ulivyosema, ni tofauti sana, ni vitu vidogo sana. Ni mapadri ama walikuwa ni akina nani? Ni watu walioasi kutoka Roma ama ikoje?
Kiukweli mimi ni mchanga katika dini, lakini ninavyoifahamu kwa ufupi, mwanzilishi wa Legion Maria, sisi kwa imani yetu tunamjua kwamba ni Yesu Kristo aliyekuja Afrika kuweza kutukomboa. Nda akaja na akatoa waumini wengine ambao wengine walikuwa ni makadro katika RC, ndo wakaja huko wakampokea. Maana alikuwa ni mtu ambaye anatenda miujiza, akinyosha mkono kama ni nyoka anafia hapo hapo.
Okay. Pengine nikawa sijakuelewa vizuri zaidi. Ni kwamba umesema yes, CEO mwanzilishi alikuwa ni Yesu.
Sisi kwa jina sisi tunamuita Mesia Melkio Simeo,
Melkia Simeo ndio mwanzilishi.
mwanzishi wa Legion Maria.
So Yesu ambaye tunaamini alizaliwa na Maria.
Kwa upande wetu sisi Tunajua kwamba ni Yesu alizaliwa na Bikira Maria, ila kwa jina ambalo alikuja nalo ndio hii hapo tunamuita Melkio Simeo.
Na Bikira Maria. Mm. Mm. Labda imeanzishwa mwaka gani?
Imeanzishwa mwaka 1963.
63. Ina maana alianzisha tu ni mwaka 1963. Ina maana alianzisha tu ni mtu tu ambaye jina lake ndo hilo ambalo.
Yaani ilikuwa ni kama story, maana nikianza kuiongelea story yake ni ndefu kidogo.
Mm.
Yaani kutokana na, unajua, kutokana na miujiza ambayo alikuwa anafanya, alienda Kenya, kuna sehemu panaitwa Godkweru.
Mm. Mm. Okay.
Pale hapakuwa na nyumba, hapakuwa na nini, kwa ni mlima.
Huyo umesema alikuwa ni padri ama alikuwa ni nani?
Lakini hamna, ni mtu ambaye ndio sisi tunamuita kama Yesu Kristo ambaye sisi tunamtegemea.
Alikuwa ni muumini akitokea kanisa la Roma.
Yaani alivyokuja, yani waliotoka katika kanisa la Roma ni wale makardinal alioungana nao.
Okay. Yeye alitoka wapi?
Yeye hatujui alipotokea.
Aliibuka tu.
Aliibuka
In the box.
Mtazamaji wa FJTV, tupo na mtumishi wa Mungu Prophet Samuel. Tunazungumza machache kuhusiana na huduma ya Radio Maria ambapo headquarters zake zimeanzia Kenya na sasa hivi mpaka Tanzania zipo na hata Mwanza pia sasa hivi.
Mwanza, Dar es Salaam,
Tanzania ipo Dar es Salaam. Tanzania mna maeneo mangapi ambapo tayari huduma imefika?
Mkoa Mara na Mwanza na Dar es Salaam na Arusha.
Okay. Aha. Dar es Salaam. Okay. Umesema utofauti ni kwamba ni utofauti mdogo sana na kanisa la Roma RC. Utofauti wake ni nini? Utofauti wenu ni upi?
Utofauti wetu ni kwamba kitu cha kwanza, waumini katika Roman hawaruhusiwi kuvaa joho. Wanakuwa wanavaa mavazi ya kawaida. Wanaovaa joho ni wale
Waongozaji wa ibada.
waongozaji wa ibada.
Sawa sawa.
Cha pili, katika kanisa letu hairuhusiwi hata viti kukaa katika kanisa, maana sehemu ya kulitangaza, sehemu ya kuhubiri neno la Mungu ni sehemu ambapo panaita, yani niseme kwamba sisi hatukai chini.
Mm. Mm.
Yani utofauti ni mwingi, yani tuna utofauti mwingi sana. Waumini kwanza wote wanavaa joho, hicho ni utofauti wa kwanza.
Mm. Sawa. Mhm.
Cha pili, sisi huwezi ukakuta muumini amekaa kwenye kiti, hamna kiti.
Na mikeka.
Tunasujudu, tunakaa tu chini, hamna mkeka, yani kama kuna sakafu tu.
Okay, chini kuna okay, ila kuna sakafu. Sawa sawa.
Na alafu kingine tuna manabii.
Mm. Kwenye Radio Maria.
RC haina manabii, ila sisi tuna manabii.
Sawa sawa. Mm.
Tuna manabii, tuna mapadri, tuna mabishop, tuna makardinal, tuna pope wetu.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Okay. Pope ndo ambaye ni top ya mwisho. Apex.
Top, yani ndo wa mwisho, yeye anaitwa Ong'ombe.
Mm. Ong'ombe. Ong'ombe ni kama neno la Kibantu kama sikosei ama
Hamna. Hiyo ni tabaka ya Kenya huko.
okay.
Watu wa Suna.
Okay, sawa, hapa nimekuelewa. Maprofeti, kazi ya profeti kwenye kanisa la Radio Maria, kazi yake kubwa ni ipi? Tumeona kuna baadhi ya maprofeti kwenye makanisa haya ya kirokole, kazi yao kubwa kwenye makanisa, japo awali maprofeti wanakuwa ndani ya huduma chini ya mchungaji, anaona baadhi ya vitu. Nyinyi maprofeti kwenye kanisa la Radio Maria, manabii, mnafanya kazi ipi hasa?
Sisi tulichopewa ni kitu kimoja.
Mm.
Baada ya kanisa kuanzishwa, wakawa wanapewa watu Roho Mtakatifu ambao ni hao manabii.
Mm. Sawa. Mm.
Sasa wakawa wamesambazwa kwa ajili ya kuokoa watu. Kama mtu unaumwa, ukifika hivi, kama mfano mimi, wewe ninavyokuona, najua kwamba unasumbuliwa na 1, 2, 3.
Mm. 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 Sawa sawa.
Na najua kwamba kama ilianzia siku fulani, najua kwamba imeanzia siku fulani na shida hii imekuwa hivi na hivi na hivi. Na kuelekeza fanya 1, 2, 3, utapata uponyaji.
Mm.
Ama kama utakuwa na imani na kupigisha magoti na kunyoshea mkono wa rehema na ukipokea, maana mimi sitibu, siponyi, anayeponya ni Yesu Kristo.
Mm. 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 Ila sawa sawa.
Sasa imani yako itakuponya kwa kupitia mimi.
Mm.
Sasa utofauti pia hao watu wanafanya kazi hiyo kwa njia hiyo, kwa sababu wamepewa uwezo huo.
Okay. Safi sana. Nina madirekta wangu wazuri pia na makameramani wangu pia. Naamini pia neema hii mara baada ya hii interview mtapokea upako, mtaoneshwa yaliyo ambayo yako silini mwenu.
Amen.
Mna parokia, mna vigango, mna majimbo pia.
Tunazo.
Okay. Na komunio, kipaimara vinafanyika pia.
Zote.
Masista pia mnao ama masista hamna?
Hadi mamaza tunao.
Huyu ni Prophet Samuel anatokea huduma ya Radio Maria. Imeanza 1963 kama sikosei ulivyosema.
Ndio.
Mapokeo yenu yakoje? Mapokeo kwa raia,
Yaani ni kwamba
watu wanapokeeni vipi?
kiukweli sasa hivi watu kwa mara ya kwanza watu walikuwa wanatuhisi kama waganga. Wengine walikuwa wanahisi yani wale, kwa sababu kutokana kuna wengine ambao wanapewa roho, anakuwa roho inamuelekeza awe na nywele ambazo nyingi, yani chafu, yani unakuwa ni mtu ambaye hujijali.
Wai waganga. Nyingi. Sawa sawa.
Unaona? Alafu unakuta umevaa joho muda huo umefunga vitambaa, mara nyekundu, mara blue.
Hapo tu ni Roho wa Bwana anakuambia ufanye hivyo na wewe una apply.
Sasa kwa ulimwengu wa kawaida wale wenye kwa ulimwengu wa kawaida, kwa sababu huwezi ukatambua kwamba huyu yukoje. Sasa wewe kwa ulimwengu wa kawaida akija utajua huyu ni mganga.
Okay, sawa sawa.
Maana Roho Mtakatifu unapopanda unakuwa unanena lugha yote. Maana kama nikifika wewe ni Mkuria, taongea na wewe Kikuria.
Sawa sawa.
In the box.
Unaitazama FJTV. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari mbalimbali, interviews na mambo ya ukweli sana kutokea kwenye industry mbalimbali. Hala.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.